E bwana mwanamichezo, huu ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo tunazokusogezea. Kama bado hujaungana familia na michezo, basi nikusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokuwekea. Baada ya kuweka ahadi Mchome Mapovu ambaye ni shabiki mchambuzi wa klabu ya Simba amekuwa sana akisema vibaya klabu ya Simba, sajili, amfanyi vizuri, lakini pia mna timu mbovu, viongozi mara nini, kwa mambo huwa ni mengi sana. Mchome Mapovu amekuwa akiongelea sana klabu ya Simba, lakini pia amekuwa akipenda zaidi klabu ya Dar es Salaam Young Africa. Hata michezo ya Dar es Salaam Young Africa amekuwa akihudhuria mikoani, amekuwa akienda kutazama michezo mbalimbali ya Ligi Kuu Tanzania Bara, NBC, Yanga akiwa anacheza basi Mchome lazima afike katika dimba na kuweza kuitazama klabu hiyo. Tulishuhudia juzi ametoka Kigoma, amesafiri kutoka Dar es Salaam mpaka Kigoma kwa ajili ya kuishabikia klabu ya Dar es Salaam Young Africa. Hivyo katika mchezo wa Azam dhidi ya Simba uliopigwa katika dimba la Benjamin Mkapa, mchezo uliotamatika kwa Azam kupoteza kwa bao 3-0, Mchome aliahidi endapo Simba akifunga Azam FC basi apakwe mafuta, endapo Simba akifunga Azam FC basi Mchome apakwe mafuta. Hivyo leo baada ya kuahidi vile, lakini pia na Simba akapata matokeo, mashabiki wamemvamia katika eneo lake la biashara na kuweza kumpaka mafuta Mchome kama inavyoonekana kwenye video ambavyo amepakwa mafuta mwili mzima na mashabiki hao ambao wamemvamia na kuweza kumpaka mafuta wakisema kwamba sisi tunatimiza ahadi uliyoiahidi. Ulisema Simba endapo akishinda basi upakwe mafuta, na leo tunakupaka mafuta. Wamempaka mafuta Mchome Mapovu ambaye amekuwa akiongelea mambo mengi ya kimichezo, kubwa zaidi ni kuiponda klabu ya Simba kwa kufanya vibaya, lakini viongozi na vitu vingine kama hivyo. Hivyo amekuwa akipenda zaidi klabu ya Dar es Salaam Young Africa. Si Yanga akiwa anacheza wapi, Mchome anasafiri na kwenda kutazama mchezo. Hivyo leo ahadi aliyoiahidi basi wananchi wameitimiza, mashabiki wamemvamia katika eneo lake la biashara na kuweza kumpaka mafuta Mchome Mapovu ambaye hakutegemea kama wangeweza kufanya hivyo. Yeye alihisi labda ni utani, wametimiza kile ambacho alikiahidi. Nini maoni yako kwa hiki ambacho umekiona? Je, ni sahihi kwa alichomfanyia kwa kumpaka mafuta Mchome Mapovu, shabiki mchambuzi huyu wa klabu ya Simba? Tuandikie maoni yako kwenye upande wa comments, lakini pia kama bado hujasubscribe channel yetu basi nikusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokusogezea.